Tabia za ndoa iliyofanikiwa, ndoa ambayo ina malengo, ndoa ambayo inapanga kwenda mbele, ndoa ambayo inapanga kupata upenyo, ndoa ambayo inapanga kumwona Mungu. Kwa hiyo juzi niliwaambia wanawake kwamba masomo haya yanawafaa wote. Mabinti mtakapoolewa mjue, vijana mtakapooa mjue, lakini pia wale ambao mko kwenye ndoa tayari yanawafaa. Tulikuwa na mambo mengi mazuri juzi, lakini jana pia kwa ajili ya mambo yote ambayo yamefundishwa juu ya usafi, mwanamke ni usafi. Miili yenu jinsi ambayo imeumbwa, lazima ujue ukiwa mwanamke mchafu ni hatari sana. Ni hatari sana na ni kitu ambacho hakifai kwa mwanamke. Mwanamke ni usafi. Usafi ni kitu muhimu. Lakini pia mwanamke ni mwombaji. Maombi ni kitu ambacho ni muhimu katika nyumba yako na mambo mengine kama hayo. Malezi ya watoto, vitu ambavyo ni muhimu vimeshughulikiwa. Sasa kwa ajili ya wale ambao hawakuja, nifanye muktasari kidogo juu ya yale mambo 10 ambayo nilikwambia. Mambo 10 ambayo kila mwanamke lakini pia kila mwanaume anatakiwa kuhakikisha kwamba anayo. Wakati nazungumzia, nitakwenda kwenye lile ambalo nilikwambia tabia za ndoa ambayo imefanikiwa, nifanye huo muktasari. Kwanza, tambua wewe ni mtu wa thamani. Sasa sisemi wewe mwanamke, nasema wewe pia mwanaume. Leo naliweka kwa jinsi ambayo inawahusu wote. Tambua kwamba wewe ni mtu wa thamani, ni mwanaume wa thamani, ni mwanamke wa thamani, ni mtu wa kipekee kidogo. Kwa hiyo lazima ujue, nafanya kama muktasari tu nimekwambia. Jitambue kuwa wewe ni mtu wa thamani kuliko vile ambavyo watu wanakuchukulia, kuliko vile ambavyo unaweza ukafikiri kibinafsi. Lakini jambo la pili, tambua ya kwamba wewe ni mtu unatakiwa kuwa mtu ambaye unajiamini. Mwanaume anayejiamini ni wa kipekee. Mwanamke anayejiamini katika nyumba yake ni wa kipekee, na anaweza kufanya mambo makubwa na kuhakikisha hiyo ndoa inakwenda mbele na inasonga. Hata kama mkiwa wachumba, kijana ambaye anajiamini, mkiwa wachumba, binti ambaye anajiamini, ni kitu ambacho ni cha kipekee na kinaweza kikupa faida kubwa sana katika maisha. Lakini pia kuna jambo la tatu, lazima ufahamu ni muhimu utunze utu wako. Utu wako ni wa thamani. Utu wako si wa kuchezewa. Kama we ni mwanaume, utu wako ni wa thamani. Kama we ni mwanamke, utu wako ni wa thamani. Usiufanye utu wako kuchezewa. Kuna wanawake wanapopita mitaani, karibu kila mwanaume wa mtaa ameshalala naye. Utu wako hauko hivyo. Kuna wanaume wanapopita mtaani, karibu kila mwanamke anamjua. Anapomwona anapita anamjua yuko ni mtu wa namna gani. Utu wako ni kitu ambacho ni cha thamani. Lakini pia kuna jambo la nne, lazima ufahamu ya kwamba wewe ni mtu unatakiwa kuwa mtu ambaye unajipenda. Mwanaume jipende, mwanamke jipende. Mwanamke ambaye anajipenda hata baki mchafu mchafu. Mwanamke ambaye anajipenda atajua jinsi ya kuoga, jinsi ya kuvaa, jinsi ya kupika, jinsi ya kula. Jipende. Jipende mwanamke, jipende mwanaume. Ni kitu ambacho ni muhimu sana. Na ndio maana kama siku ya leo nimefurahi sana kwa sababu ninawaona mmependeza. Halafu sijui na waume zenu mmewaambia wapendeze, maana leo nao wamekuja wamependeza. Haleluya. Waume zenu pia wamekuja wamependeza. Nimemwona Baba Irene pale. Baba Irene, hebu simama. Mi unajua nimeshakuangalia, nimekuona. Angalia huyu mzee. Unaona jinsi baba amependeza? Bwana asifiwe sana. Unamwonaje pale? Si uko vizuri eh? Bwana asifiwe sana. Nimemwona Samueli pale. Mume wa mwenyekiti. Umeona ile shati ambayo amevaa? Bwana asifiwe sana. Umemwona mwalimu Nimrod hapa? Umemwona jinsi alivyo? Bwana asifiwe sana. Labda umemwambia mume wangu vaa vizuri, maana ukivaa ovyo ovyo mimi mwanamke ndio naonekana nani. Bwana asifiwe sana. Wamependeza. Ni jambo ambalo mwanaume pendeza, jipende, lazima ujipende. Ni kitu ambacho ni cha muhimu, lakini mwanamke pia jipende. Lakini kuna jambo la tano, lazima ufahamu wanawake ni mtu ambaye anatakiwa Kujilinda, lakini pia kulinda nyumba yake, kulinda ndoa yake, kulinda mume wake, kulinda watoto wake. Lakini sasa si kwa wanawake tu, wanaume pia lazima uhakikishe hiyo familia ambayo Mungu amekupa inakuwa salama. Familia yako inakuwa salama. Wanapokuwa na wewe wanajiamini katika nyumba. Wanapokuwa na wewe wanajiamini kwamba tunaye baba. Wanapokuwa na wewe haimaanishi kwamba wewe ni mtu mgomvi wa vita ama hivi bana ni mtu wa mapambano eti unalinda familia. Jinsi walivyo, je, wanajisikia salama wanapokuwa na wewe? Ni kitu ambacho ni cha muhimu. Lakini kuna jambo la sita pia ambalo lipo ni muhimu kama mwanaume, lakini pia kama mwanamke, usipige kelele, usipaze sauti zako kwa kelele wakati mnaongelea mambo katika nyumba yenu. Mwanamke lazima ufahamu wanaume hawapendi kelele. Wanaume hawapendi kelele. Lazima ujue. Lakini mwanaume pia lazima ufahamu sio kelele zinazokuonyesha kwamba wewe ni mwanaume. Kuna wanaume hata hawaongei, wanaongea sauti ndogo tu. Kuna wanaume wanaongea hata sauti ambayo haitoki, haitoshi, haisikiki vizuri. Lakini wenye mamlaka katika nyumba zao na wanafanya mambo makubwa tu. Sio kelele zinazoonyesha kwamba wewe ni mtu mwenye mamlaka kama hivi. Hapana, nyumba hazitaki kelele, ni kitu ambacho ni cha muhimu. Jawabu la upole linageuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Jawabu la upole katika Mithali 15:1. Lakini kuna jambo la saba. Katika jambo la saba ni vizuri uweze kufahamu kwamba lazima ukiwa mwanandoa na hata wale ambao ni wachumba na mambo mengine, lazima mtunze siri za ndoa. Mwanamke, tunza siri za ndoa yako. Lakini pia mwanaume, tunza siri za ndoa. Hakuna faida yoyote. Kuna mambo ambayo yanahusu wewe na mke wako tu chumbani. Lakini mwanamke utembee huko barabarani ukiongea, unajua yule mwanamke nakaa naye, lakini yule mwanamke nakaa naye, lakini mnajua yani navumilia tu, navumilia tu, lakini yule mwanamke anakojoga kitandani, yule mwanamke siana na nini. Amna, kuna vitu vinakuhusu wewe na mke wako tu. Basi. Bwana asifiwe sana. Hata kuna vitu ukienda kwa mchungaji unaweza kumwambia mchungaji, kuna changamoto ambazo tunapitia, tunahitaji maombi yako. Akaweka mikono pale. Bwana asifiwe sana. Sio lazima umwambie mke wangu mara tatu kwa wiki huwa anakojoa kitandani. Halafu akishakojoa mara tatu kwa wiki, yani inakuwa ni changamoto. Na nikimwambia anapiga kelele. Hamna shida. Umemsema mke wako na yeye atakusema ya kwako pia. Bwana asifiwe sana. Atakusema ya kwako. Sema amen. Sema amen. Tunzeni siri za ndoa yenu, za nyumba yenu. Lakini pia lazima ufahamu kama Mkristo ni muhimu usimfananishe au kumlinganisha mwenzi wako na watu wengine. Yale mambo wewe huko kama wanawake wengine, wewe huko kama wanaume wengine. Hivyo vitu achana navyo. Hafanani na mtu mwingine. Ndio maana ni mrefu kuliko wengine, ndio maana ni mfupi kuliko wengine, ndio maana ni mnene kuliko, ndio maana ni kembamba namna hii, kwa sababu hafanani na watu wengine. Bwana asifiwe sana. Usimfananishe. Na kwa wanawake wanakumbuka nilizungumzia juu ya kumfananisha katika hali ambayo ni ya kumshusha. Ninyi mmepata faida kubwa wale ambao mlifika. Usimfananishe, usimlinganishe, ni mbaya, ni hatari, ni hatari sana. Lakini kuna jambo la tisa, usiwe na shughuli nyingi kiasi cha kukosa muda na mwenzi wako. Mwanaume una kazi nyingi mpaka muda na mwenzako huna. Mwanamke una kazi nyingi mpaka muda na mwenzi wako huna. Ni kweli kazi zipo na wala hazitaisha, zipo tu. Tumezikuta kwa wazee wetu, babu zetu walikuwa nazo, baba zetu walikuwa nazo, na sisi tumekuja tumezikuta, tunaendelea vile. Yesu atarudi, tutaondoka, tutaziacha, watu wengine wataendelea, zipo tu. Bwana asifiwe sana.
Huna muda na mwenzako akikuuliza hivi, mbona nilikuwa nataka tuongee. Na uongee, mimi nilikuwa nakatia ng'ombe, nimeenda kupika, sasa hivi nafua, nafagia huku nje, mimi nitapata muda wapi? Na baadaye naenda kulaza mtoto, alafu naenda kumchukua mtoto yule wa shuleni, na nini? Hamna. Kila nafasi unayoiachia kidogo, kuna mtu anaweza kuijaza kukusaidia. Usiache hizo nafasi. Bwana asifiwe sana. Usiache. Na hata kama watu ni wachumba, kuna mambo mweza kujadili kama wachumba. Pateni muda, jadilini kwamba haiwezekani kukutana kwa sababu moja ama nyingine, kwa sababu hii ama ile, kwa sababu ya majaribu. Nimesema hivi, mahali popote ambapo wanakwenda, kama kuna kijana mmoja, wanaweza kaenda mabinti wawili. Kama kuna binti mmoja, wanaweza kaenda vijana wawili kwa ajili ya kulinda tu ushuhuda. Na hiyo kama inaona kama ni ngumu kwenu, mchumba na nani, pangeni, nendeni kwa mzee wa kanisa kule, kazungumzieni kule. Bwana asifiwe sana. Naambia katibu pale kwamba tulikuwa na mazungumzo kidogo juu ya mambo ya uchumba wetu. Sijui kama tuweza tukaja pale kwako kidogo na nini. Atawaambia karibuni. Bwana asifiwe sana. Atawekea viti pale nje, alafu mnakaa pale, wao wanaendelea shughuli zao, nyinyi mnaongea pale. Aha. Unaweza kuja kwa mchungaji, mchungaji, leo nilikuwa na mazungumzo na mchumba wangu, kwa hiyo nimeona kwamba tuje tuzungumzie hapa. Bwana asifiwe sana. Akikugusa unamwambia, we, kwa jina la Yesu. Mama mchungaji yuko hapa wewe. Akina yeye katika jina la Yesu. Angalia tusije tukatengwa. Bwana asifiwe sana. Tafuteni muda. Msikose muda kabisa. Ni jambo ambalo ni muhimu ili muongee mambo mengi muhimu. Kuna vitu ambavyo ni vya kuongea. Mnataka lini mwende mkapime? Mnataka lini mwende kwa wakwe? Mnataka lini mtangaze uchumba wenu? Mnataka lini mtangaze harusi yenu? Mnataka lini mfunge harusi yenu? Je, mtaendelea kukaa nyumba ipi ya kupanga? Anayokaa binti au anayokaa kijana? Lazima mpange. Je, anakaa chumba kimoja kitawatosha mtakapoishi au mpange viwili? Na kama mnapanga viwili, kodi ya nyumba mtapata wapi? Mnapanga kabla. Kabla. Unaona, kwa hiyo mnaongea vitu hivyo, mnajadiliana kabla. Kwa hiyo lazima mpate muda, ni kitu ambacho ni cha muhimu. Jambo la 10 katika muktasari ule, wanawake wao walipata faida kubwa katika hii. Usilikabidhi jukumu linalo la kumhudumia mwenzi wako kwa mtu mwingine. Usimkabidhi jukumu la kumhudumia mume wako mtu mwingine. Usimkabidhi jukumu la kumhudumia mke wako mtu mwingine. Hamna, usikabidhi. Jukumu ni lako. Bwana asifiwe sana. Hilo jukumu ni lako, usikwepe majukumu, jukumu ni la kwako. Usimkabidhi mtu mwingine. Kwa hiyo ni kama muktasari kwa ajili ya wale ambao hawakuja, lakini pia kuna mambo ya usafi ambayo yamefundishwa, kuna mambo ya maombi ambayo yamefundishwa na malezi ya watoto na vitu kama hivyo, na wamepata faida kubwa. Lazima wanawake tuwe wasafi, lazima pia wanaume wawe wasafi, wawe wasafi ndani ya nyumba, tuwe wasafi. Ni kitu ambacho ni cha muhimu. Ni kweli tuna kazi nyingi, tunatoa jasho kwa sababu ya kilimo, kwa sababu tunahudumia mifugo, kwa sababu ya kazi nyingi tunafanya, lakini ukija nyumbani si uoge. Bwana asifiwe sana. Mwanaume siku tatu hujaoga, mwanamke siku tatu hujaoga, inakuwa ni tatizo. Na ni afadhali wanawake, vile vinguo vya nani vya kule ndani huwa vinabadilishwa badilishwa wanawake. Wanaume wanavaga kamoja wiki nzima. Wiki nzima. Mkiingia ndani ya blanketi namna hii kanaleta, si unajua tena. Kuna hewa fulani inatokea isiyo ya kawaida. Wiki nzima. Hamna. Kwa nini wiki nzima bwana? Bwana asifiwe sana. Okay, Mwanzo 2:18, tabia za ndoa iliyofanikiwa. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 mpaka mstari wa 25 tutasoma pale. Ndoa iliyofanikiwa ni ndoa yenye malengo, ni ndoa ambayo ina mikakati.
Mwanzo 2
18 mpaka 25.
Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, Akamletea Adamu aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu lilikuwa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
Wala hawakuona haya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ni vizuri kwa wale ambao hamjaingia katika ndoa, hamjaingia katika mambo ya ndoa kwa ujumla, bado mnasoma, lakini pia wengine ni wachumba ama chochote kile. Na hata wale ambao tumekwisha kuingia katika ndoa, lazima tuweze kufahamu ndoa mwanzilishi wake ni Mungu. Ndoa haikuanzishwa na ukoo wenu. Ndoa sio imeanzishwa na kabila lenu. Ndoa haikuanzishwa na wachungaji. Ndoa haikuanzishwa na wakuu wa serikali. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Aliumba kila kitu na vitu vyote vilikuwepo na wanyama walikuwepo na mambo mengine. Adamu pia alikuwa bustanini, na alipokuwa bustanini Biblia inasema akapewa kazi ya kutunza bustani, lakini akapewa kazi pia ya kuwapa wanyama majina. Haya majina tulionayo, huyu ni simba, huyu ni tembo, huyu ni bata, huyu ni kuku, huyu ni mbwa. Ilikuwa ni kazi kubwa. Wanyama, huyu ni mamba, huyu ndiye atakuwa tembo, huyu ndiye atakuwa swala. Haya majina ni Adamu ametoa. Lakini alipofanya hiyo kazi yote akamaliza, Biblia inasema hakuonekana wa kufanana na yeye. Hakuonekana. Mungu akasema si vema. Hebu wote tuseme si vema. Sema tena si vema. Sema tena si vema. Sema tena si vema. Rudia tena si vema. Mungu akasema si vema huyo mtu awe peke yake. Si vema huyu mwanaume awe peke yake. Sio vema. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nitamfanyia msaidizi. Mungu mwenyewe ndiye aliona si vema. Wanawake jueni, mabinti fahamuni si vema, vijana wa kiume fahamuni si vema muwe peke yenu. Ndio maana wengi wanasumbua, wanaanguka kwenye mambo ya uzinzi karibu kila siku, kwa sababu si vema uwe peke yako. Lakini ngoja nikwambie binti, na nikutie moyo, kwa kuwepo kwako kwenye dunia hii na kwamba umezaliwa, kuna ubavu umetolewa, wa kwako yuko mahali fulani.
Amen.
Sema amen. Hukuja tu, kuna mahali umetolewa. Kwa hiyo akamletea Adamu usingizi mzito. Mungu akafanya operesheni pale ya kiroho na kimwili, toa ubavu mmoja, kaufanya mwanamke na mambo mengine. Baada ya hapo nusu kaputi ikaisha ambayo Mungu amempa Adamu. Akaamka usingizini. Alipoamka walikuwepo ng'ombe, swala, tembo, mamba, simba wako kule, paka, mbwa, wanyama namna mbalimbali unajua walikuwepo. Lakini ghafla akamwona binti ametokea mrembo. Maandiko yanasema alipomwona akasema wow. Hebu sema wow. Ha! Akasema jamani, huyu ni nyama katika nyama zangu na mifupa katika mifupa yangu. Alimpenda, alimkubali. Haleluya. Adamu, huu ni upendo wa ajabu. Unaonaje binti ambaye ni mchumbako au mke wako ametokea sokoni au ametoka huko mjini huko kabanwa huko kwenye bodaboda huko kwenye daladala huko kasukuma wale, Ile anaingia tu nyumbani, baba ulikuwepo nyumbani, unamwona, unamwambia wow, mke wangu. Bwana asifiwe sana. Au ni baba anarudi kutoka nyumbani huko, kaenda kupiga spana kwa sababu ni fundi garage, kaenda kule sokoni labda anabeba mizigo ile niliyosema katikati ya wiki, labda kaenda anafanya kazi ngumu, anafanya hivi, alafu amechoka kweli kweli. Anarudi nyumbani kabeba mkate na nusu kilo ya sukari. Wakati anatokea tu pale kichumini pale, ile akiwa anatokea kichumini namna hii, mama ametoka kule, wow, mume wangu. Haleluya. Yaani kesho hata beba mkate tu, anakubebea na kitenge. Haleluya. Anakubebea na kitenge pia. Sema amen. Kwa hiyo Adamu akasema huyu ni nyama katika nyama zangu na mifupa katika mifupa yangu, ataitwa mwanamke. Biblia inasema kwa sababu hiyo mwanamume atamwacha. Kumwacha ni kuondoka. Atamwacha baba yake na mama yake. Mwanamume atamwacha. Kibiblia send off alitakiwa wafanyiwe wanaume. Umesikia nilichosema eh? Send off alitakiwa wafanyiwe wanaume. Kuna wenzetu Wahindi nafikiri na Waarabu kule na nini, wao wanawake ndio wanaoa. Mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. Haleluya. Mwanamume atamwacha. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo pia alizungumzia mambo hayo. Mtume Paulo pia alizungumzia mambo hayo. Na Paulo alipozungumzia akasema siri hiyo ni kubwa kwenye Waefeso. Siri hiyo ni kubwa. Hamwezi kuwa na malengo, hamwezi kuwa mnataka kusonga mbele, hamwezi kuwa mnataka kuwa na nyumba yenye mafanikio, hamwezi kuwa, lakini hilo swala la kuondoka. Mara nyingi kuondoka si swala la kuondoka kimwili tu. Mweza msiondoke kimwili, lakini kimitazamo. Nani anakuwa wa kwanza kwako kumshirikisha vitu? Kuna watu akiwa na jambo, wa kwanza ni mama yake, wa kwanza ni baba yake. Hamna, ndoa haiko hivyo. Wa kwanza ni mke wako, wa kwanza ni mume wako. Haleluya. Hivi wewe unafikiri ni kitu kidogo? Wale wazazi wa watu wako Tukuyu kule Mbeya vijijini wakakuamini wewe Mchaga wa Moshi, mtoto wao wakakukabidhi. Bwana asifiwe sana. Halafu wewe humthamini, masimu yote ni huko kwenu tu. Hata wao watasema huyu naye si huko na mke wake huko. Bwana asifiwe sana. Wakakukabidhi. Mimi natokea Tanga vijijini, napewa mwanamke wa Kichaga. Sema amen. Na wazazi wako wamenikabidhi. Wamenikabidhi, hawana habari naye hata. Bwana asifiwe sana. Kwamba anakula nini, anavaa nini, anaishije, wala hawana. Halafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Niliwaambia katikati ya wiki kwenye semina, tuna miaka 30 ya ndoa, 30. Bwana asifiwe sana. Miaka 30. Mtoto anazaliwa mpaka anafika la 7, anaenda form 4, anakwenda form 5 na 6, anakwenda chuo kikuu na kumaliza, ana apply sijui jeshini, sijui anaanza kazi. Miaka 30. Bwana asifiwe sana. Sasa nini ambacho kimetusaidia miaka 30? Wengi tuna miaka miwili au mitatu. Ndoa hazisimami, kelele nyingi, vurugu na mambo mengine. Kwa nini? Kwani si kitu cha nini? Au nafikiri kwa miaka 30 ni raha mustarehe, raha mustarehe, raha mustarehe. Kuna kupishana. Kuna vitu mnatofautiana, lakini bado ndoa inabaki kuwa ndoa. Sema amen. Kuna vitu mnaweza mkatofautiana, lakini ndoa inabaki kuwa ndoa. Nazungumzia tabia za ndoa ambayo imefanikiwa au inataka kufanikiwa. Lazima ufahamu kuna kuondoka, kuna swala la kuambatana. Biblia ndio inasema, Mwanzo inasema, Yesu amesema, Paulo amesema, kuna kuambatana. Mnataka muambatane juu ya malezi, muambatane juu ya mambo ya fedha, muambatane juu ya mambo, na mkiambatana hakuna shida. Unajua watu wengi wanafikiri wakiambatana katika mambo, wanafikiri kama vile kuna hasara atapata, sisi kuna nini? Hamna. Baraka za Mungu ziko hivi. Sikiliza, maandiko yanasema akawabarikia.
Hebu tuseme wote, akawabarikia. Maandiko yanasema akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Akawabarikia. Nisikilize mwanaume, sio kwamba akakubariki, wala sio kwamba akambariki mke wako. Akawabarikia. Kila aina ya migogoro katika familia na kila aina ya kujitenganisha na mwenzako katika familia, unazuia baraka. Aliwabarikia wote. Haleluya. Aliwabarikia wote. Inakuwaga ni mitego. Unafikiri ukijitenga peke yako ndio utafanikiwa? Hamna. Tafuta hizo ndoa ambazo kila mmoja anafanya mambo yake, wamejitenga, wamehivi. Yaani hamna, wanaishi katika mateso, wanaishi katika shida, wanaishi kwenye stress, wanaishi kwenye pressure, wanaishi kwenye mikopo, wanaishi kwenye madeni, wanaishi kwenye. Kwa nini? Mnapoambatana ndugu yangu, mnaweza mkala hata mboga za majani bila chumvi na mkawa na amani. Kwa sababu mama anajua kweli kwamba huna hela. Kwa sababu anajua kwamba kweli mshahara hujatoka. Lakini msipoambatana, mboga isiyo na chumvi hata kula. Atasema hela unapeleka wapi? Si ulipokea mshahara mwisho wa mwezi? Na ni kweli ulipokea, ziko wapi? Chumvi hujanunua. Kwa sababu hamuambatani. Lakini mkiambatana, mnaweza mkalala njaa na mna amani. Kwa nini? Kwa sababu anajua ABC za kwako. Haleluya. Wanaume wengi tuna changamoto nyingi. Mimi kama ninavyosema, maisha yamekuwa ni safari. Na unajua nilipogundua hizo siri, wala sina shida ya kumshirikisha mke wangu chochote. Kwa sababu gani? Sio kwamba kumshirikisha kunanipunguzia kitu. Kumshirikisha sio kwamba kunazuia nisivae. Kumshirikisha sio kwamba kunazuia nisinunue kiwanja. Wala sio kwamba kunazuia nisijenge. Hapana. Hapana. Yani nataka kuna baraka zimefichwa katika swala la kuambatana. Na ndio maana shetani hataki muambatane. Shetani hataki muambatane kabisa. Na nataka nikwambie, ndoa ambayo haina maambatano haiwezi kufanikiwa. Inaonekana kwa macho kama mnafanikiwa, lakini ngoja nikwambie, mtaishi katika stress, katika magonjwa, katika hivi, katika na umri unavyozidi kwenda ndio kuna pressure na kisukari zinatokea sasa. Bwana asifiwe sana. Okay. Kwa hiyo angalia Adamu na nao walikuwa mwili mmoja. Mwili mmoja ni zaidi. Watu wanafikiria juu ya tendo la ndoa tu, lakini zaidi ya tendo la ndoa. Tendo la ndoa ni kitu kimoja kati ya vitu vingi katika ndoa. Kwa hiyo hatutaingia sana kule kwa sababu nataka niende kwenye zile point, kuna vitu ambavyo nimeviandaa kwa ajili yako. Lakini angalia sasa, nao walikuwa uchi wote wawili, wala hawakuoneana haya. Walikuwa uchi. Hivi umeshawahi kupiga hiyo picha? Adamu na mkewe bustani walikuwa uchi. Jaribu kufikiri, Adamu na mkewe wako uchi. Mama yuko uchi na Adamu yuko uchi. Halafu wala hawakuoneana haya. Walikuwa uchi. Ndoa nyingi watu hawataki kuwa uchi. Nitawaambia sasa kuwa uchi ni kufanyaje au kuwa uchi. Hawataki. Walikuwa wote wawili, sio mmoja. Wote walikuwa uchi, wala hawakuoneana haya. Ndivyo ambavyo maandiko yanasema. Unafahamu Mungu amekusudia baraka za familia zipitie kwenye ndoa. Unisikilize. Mungu amekusudia. Mungu muumba mbingu na nchi amekusudia baraka za familia hazipitii huko kwenye kazi yako tu na huko kwenye nani kilimo unacholima kwamba ndio zinapita pale. Unaweza ukalima shamba eka 10, mahindi yakikauka pia. Mungu amekusudia baraka za familia zipitie kwenye ndoa yenu. Na ndio maana kila aina ya ugomvi mtakaoanzisha, kila aina ya malumbano mtakayoanzisha, mnataka kuzuia baraka. Mithali 11:29. Mithali 11:29. Kwa hiyo wale ambao wanataka pia kuolewa au kuoa, lazima ujue, usije ukafikiri kwamba utakwenda na mambo yako tu vitu hivyo. Kuna taratibu ambazo lazima uzijue. Ujue haya mambo yatakusaidia.
Mithali 11:29.
29 anasema ataabishaye nyumba yake mwenyewe ataurithia upepo.
Ataabishaye nyumba yake atarithi upepo.
Mpumbavu atakuwa mtumwa wa mtu mwenye moyo wa akili.
Mpumbavu atakuwa mtumwa wa mtu mwenye moyo wa akili. Sasa sikiliza, ataabishaye nyumba yake, anayemtaabisha mkewe, anayemtaabisha mumewe, anayewataabisha watoto wake, atarithi upepo. Hebu tuchukue jamani, upepo. Hebu jaribu kurithi upepo. Unaonaje upepo ukirithi utauza wapi? Upepo ukirithi utakula saa ngapi? Utaula saa ngapi? Upepo ukirithi utakuvisha tai. Anayetaabisha nyumba yake atarithi upepo. Mungu amekusudia baraka za familia zipitie kwenye ndoa. Kila watu ambao wamefanikiwa na kupata upenyo wa hali ya juu, fuatilia nyumba yao, fuatilia ndoa yao. Kuna vitu ambavyo utakuta si vya kawaida. Unapoona wanandoa wameanza kugombana na migogoro inachangia kwa aina moja ama nyingine, asubuhi, mchana, jioni na chote, lazima ufahamu kitu kimojawapo ambacho wameamua kupoteza moja ya vyanzo vya baraka zao. Yaani hicho ni kitu ambacho lazima ufahamu. Kwa hiyo anaposema, kwa hiyo unaona kwa mfano wapishi, akina mama ambao wanapika majikoni, huwezi kuweka figa moja ukabandika sufuria ukapikia, vitamwagika. Wala huwezi kuweka mafiga mawili ukabandika sufuria. Unaona, labda kiweka sufuria kadogo hutapika chakula kingi, lakini mafiga yanakuwa matatu, kwa sababu moja ni kuondoka, lingine kuambatana, halafu lingine ni kuwa mwili mmoja. Matatu ndio yanavisha chakula. Na huwezi ukabandika chungu hicho alafu bila kuweka kuni wala kuwasha moto, ukasema vitaiva vyenyewe tu, tunamwamini Mungu katika miujiza. Hamna, havitaiva. Kwa nini? Kwa sababu kuni zinahitajika. Kuni ni wote wakawa uchi. Kuni ndio hizo zinachochea wote wakawa uchi. Aha, chakula kinaweza kuiva kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo nataka niyaeleze kwenu ambayo nimekusudia kwenye semina hii kueleza tabia ambazo zinaweza kuifanikisha ndoa yako ili iweze kudumu. Nimekwambia sisi tuna miaka 30, miaka 30 si michache, wala hatujapanga kuachana, wala hatuna huo mpango na tutaendelea. Nimewaahidi wale wakina mama juzi kwamba kama Mungu akitufikia miaka 50 na Yesu Kristo ukakuta hajarudi, tutachinja ng'ombe 3 na kufanya sherehe kubwa. Sema amen. Ehe, sasa kazi yako ni kutuombea hiyo miaka 20 inayokuja. Bwana asifiwe sana. Nataka siku watu wale nyama mpaka watosheke. Kama siku zinaenda tumeongezeka, haziwatoshi tunaongeza tu. Nyie hapa sasa hivi ni ng'ombe watatu. Kwa hiyo mkiwa mara mbili ya hapa zitakuwa ng'ombe 6. Utakuwa ni wakati wa kipekee. Sema amen. Kila mtu ale nyama mpaka aache. Sema amina. Miaka 30. Na unajua unaweza ukaoa popote. Baba mkwe wangu mimi alikuwa ni askari wa polisi. Na watu mtaani walikuwa wanafahamu ni baba mkali. Yaani huko mtaani wanamuogopa ni askari. Wanamuogopa kwamba ni mkali, yule mzee ni mkali, yule mzee ni mkali. Lakini mimi nikapata mke kwenye huyo mzee mkali. Haleluya. Mimi nikapata mke kwenye mzee. Halafu sasa mimi nikienda nikiongea naye, mzee wa watu ni mtaratibu. Ni mtu ambaye anajiheshimu, taratibu. Anaheshimu, yani anapenda familia yake, penda watoto wake. Ni waajabu. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza akakupa mke mahali popote, na tumekaa kwa miaka 30. 30. Niliwaambia wanawake juzi, mapito ya safari ni mapito tofauti tofauti. Nakumbuka wakati fulani, kuna wakati ambapo hata watoto wetu wanakumbuka wakiwa watoto, na unajua chakula kilikuwa ni kidogo, lakini chenye upendo, chenye furaha na amani ilikuwepo. Unajua mke wangu alikuwa anakaa pale jikoni anapika, tumenunua nusu kilo ya unga.
Nusu kilo ya unga tumenunua nusu kilo. Anapika pale, akipika pale watoto wako hapa, Pendo yuko hapa, Shadrack yuko hapa, wameketi pale wanaangalia mama anapika viive, na mimi nilikuwa nakuja na kiti nakaa pale pale jikoni pia pale wanapopika. Haleluya! Nakaa pale, unaona, nafungulia karedio pale, ikifika saa 2 usiku naambia nasikiliza taarifa ya habari kidogo, nasikiliza wanapika kaugali kanaiva, kale kaugali kakiiva pale, kwa sababu kana amani, kana upendo, zimewekwa na dagaa au zimewekwa mboga za majani au tumepata kasamaki siku hiyo. Mambo yani tunakula kwa furaha na kwa amani. Bwana asifiwe sana. Juzi juzi Pendo akaniuliza, baba, hivi zile zama zitarudi tena? Bwana asifiwe sana. Nikamwambia hizi zama sijajua kwamba zinarudi rudije kwa njia gani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ndoa inayotawaliwa sana na migogoro, hamwezi mkafanikisha mipango yenu, hamwezi mkafanikisha malengo yenu mlionayo kama familia. Hamwezi, kwa sababu kila mtu atafanya mambo yake, kila mtu atafanya vitu vyake. Ni jambo ambalo lazima uweze kulifahamu. Kwa hiyo sasa, tabia za ndoa ambayo iliyofanikiwa, ndoa iliyofanikiwa inahitaji upendo. Hebu sema upendo. Sema upendo. Sema upendo. Hii sauti haitoshi, watu wamechoka. Sema upendo. Ndoa iliyofanikiwa inahitaji upendo. Biblia inasema katika Yohana sura ya 3, maandiko nitayataja bila kusoma sasa. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema hivi katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Yaani kwa sababu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee. Sikiliza nikwambie, upendo ambao unahitajika katika ndoa sio ule I love you, I love you too. Sio huo. Hayo ni maneno. Upendo sio kumwita tu sweetie, baby, darling, pa, bati, sijui nini. Kwamba wewe ni sakafu ya moyo wangu. Wewe ni sio. Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Haleluya. Upendo wa kweli unatoa. Unatoa. Mwanaume toa. Toa kwa ajili ya mke wako asuke. Toa kwa ajili ya mke wako avae vizuri. Toa kwa ajili ya mke wako ajisikie amani. Upendo wa kweli unatoa. Haleluya. Sio ule ambao baba sukari imeisha. Sasa sukari imeisha, hivi tunatumiaga robo kilo siku moja ama siku mbili? Sasa robo kilo tunatumia siku mbili. Okay, sasa unajua hela inatolewa hivi. Unajua haya mambo hivi, robo kilo ni shilingi ngapi umesema? Hivi. Yaani zinatolewa huku. Au unamwambia sawa sawa, nimekuelewa, nimekuelewa, sawa. Sawa, endelee kubandika chai. Alafu unakimbilia chooni kidogo. Kukojoa huendi kukojoa wala huendi kujisaidia, unaenda kutolea hela chooni. Unachambua hela chooni upate 500 ya robo kilo ama 700 ya robo kilo. Hamna. Kwa sababu vitu ni vyenu. Malize, kwani mke wako akijua una 3000 ama 30,000 kuna shida gani? Bwana asifiwe sana. Upendo wa kweli unatoa. Wewe utatembea huko barabarani tu ukiangalia watu wamependeza huko na mambo mengine unafikiri vinapendeza. Wanapendeza kwa sababu kuna wanaotoa. Kuna mtu ametoa ili asuke. Kuna mtu ametoa ili avae vizuri. Kile kinguo amekiona kimependeza yule mama. Kuna mtu ametoa. Mnawaweka wake zenu ovyo ovyo afu mnafikiri kwamba hawapendezi. Hakuna mwanamke mbaya. Utamaliza mabucha nyama ni ile ile. Bwana asifiwe sana. Tofauti kwenye mabucha ni kwamba hii nyama ina mafuta mengi, hii nyama ina mifupa, hii nyingine haina mifupa, hii, lakini nyama ni ile ile. Wewe unafikiri, nimewambia juzi, hakuna mwanamke mbaya. Hakuna. Mtunze uone. Mtunze uone. Mtafutie mafuta mazuri uone. Mtafutie ka perfume uone. Awe naye anapuliza puliza ka perfume. Mtafutie nguo nzuri uone kama hatapendeza. Mtafutie uone kama hatatoka. Vile unavyovitamani kwa wanawake wengine kule mtaani na mambo mengine, wewe mwanaume, sivifanye kwa mke wako. Umeona tu nywele nzuri, si mke wako umwambie nani hizo nywele. Bwana asifiwe sana. Umeona nguo kama hii ya kitenge kitenge sijui ya nini hii, maua maua, si ukanunua hicho kitambaa tu mshonee mke wako.
Bwana asifiwe sana. Au ni zile sketi za wanafunzi zinakusumbua? Mwambie mke wangu, ili gauni mama mwenyekiti amesema mwe mnavalia kanisani, alafu nimekununulia hii nyingine iko hapa, uwe unavalia nyumbani. Sema amen. Sema amen. Upendo wa kweli unatoa. Na mimi ninaamini mwanaume ukitoa, ndahisi mwanamke kukutii. Ana shida gani? Hata kama mafuta anapata, chakula kinaitwa nyumbani, kuna nini? Au wanawake mnasemaje? Bwana asifiwe sana. Alimpenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Sawa, ni kusema tu mke wangu unajua huwa nakupenda sana, huwa nakupenda sana, lakini misuko yote ni ile wanaita ya wapi? Twende kilioni. Hebu fikiria wewe, mpaka watu wakafikiri huo msuko ni wa kuendea kilioni. Nani alisema hiyo twende kilioni? Ndio unaambia mke wako, mama anasema unajua nywele zangu zimevurugika, natamani kusuka. Natamani kusuka, labda ningesuka mbadilishe. Unasema hivi ule msuko ni shilingi ngapi kwani kusuka? Unaenda kusukia wapi? Kusukia ni popote, sasa shida tu ni kwenye hela. Hela kuna misuko ya bei nafuu. Ule msuko wa bei nafuu ule wa ni shilingi ngapi? Anakuambia upi huo? Unaambia ule wa wanafunzi? Ni msuko wa wanafunzi. Unaona huko? Ule unamwambia ule msuko wa wanafunzi. Au unamwambia ule wa twende kilioni. Sasa kweli mtu anaenda kanisani unamsukia twende kilioni. Unaambia kasuke twende kilioni. Yaani huko amekuja kilioni huko. Yaani anakuambia kuna send off ya jirani yetu, tunakwenda kwenye send off Jumamosi ijayo. Unampa hela kusukia twende kilioni. Kwa hiyo anaenda kwenye send, ataonekana mchawi kwenye send off za watu. Send off ya watu ni ya sherehe. Misuko ya twende kilioni ndio umempa akasukie. Watu wana birthday party. Wanasherehekea birthday yao kutimiza miaka 20 ama 30. Watu wanajubilia ndoa yao. Wanasherehekea miaka 30 kama ya kwetu. Mke wako amealikwa na wewe pia umealikwa. Unakwenda naye, misuko ni ya twende. Sasa watu wanakaa mpaka yule msee anasema naona kuna baadhi ya watu hapa hawatutakii mema, lakini katika jina la Yesu msiotutakia mema mmeshindwa. Kumbe anazungumzia mke wako kasuka twende. Kama ni kwenye msiba, unaenda kule kwa wakwe zako, kumepata msiba, kasukeni hiyo twende kilioni, muongezee na makanga ya kujifunika. Hata akifika kule kweli kajifunika makanga, kuna msiba wakwe, kuna mmoja mkwe amefariki, hakuna shida. Siku likanga limeondoka, akiwa anapika kule chai na mambo mengine, wanaona hiyo misuko twende kilioni, wanajua kweli tuko msibani. Bwana asifiwe sana. Badilisheni vitu. Badilisheni vitu. Au nafikiri ukishaokoka ndio basi? Kuna watu wanachukua imani kwamba imetupasa kuingia kwa dhiki nyingi. Kwa hiyo dhiki nafikiri kila kitu ni Upendo wa kweli unatoa. Hilo ni jambo ambalo ni muhimu, lazima uweze kulishika. Huwezi kusema unampenda lakini hutoi kwa ajili yake. Hapana. Unaposema kwamba unampenda lazima uonyeshe kwamba unatoa pia. Ni jambo ambalo ni la muhimu. Lakini pia upendo wa kweli kuna kitu kingine ambacho unafanya. Anapokosa akiomba msamaha unamsamehe. Na unapomsamehe unasahau. Huwezi kusema unampenda mtu akikosea huwezi kumsamehe. Hapana. Hapana. Unasamehe. Na kusamehe sio kule ambako nimekusamehe lakini, nimekusamehe lakini. Hamna. Ukisamehe unasahau. Kati ya vitu ambavyo ni sumu katika ndoa nyingi ni ile hali ya kuweka orodha ya makosa. Unarundika orodha ya makosa. Leo kachelewa kupika chai, jana nilitaka nguo yangu ya kuvaa hakuwa ameifua, siku inayofuata nilimpa sadaka badala ya kupeleka kanisani, nunulia heleni. Orodha za makosa ni sumu katika ndoa nyingi. Ni hatari sana kwa wanandoa kuweka orodha ya makosa ambayo anafanya mwenzi wako wa ndoa. Kuwa na orodha ndefu huwa ni sumu kabisa katika mambo ya ndoa. Lazima ufahamu ya kwamba wewe hujaoa malaika, wala wewe mwanamke hujaolewa na malaika.
Lazima uweze kufahamu huyo mtu ana malezi tofauti, amelelewa na wewe, amesoma shule tofauti, ametokea mazingira tofauti. Kwao walikuwa wanakula saa 12 wanaenda kulala, wewe kwenu mlikuwa mnakula saa 3 usiku, alafu kuna wengine wanakulaga saa 6 usiku ndio wanaenda kulala. Huyo mtu mnakuja kuunganishwa pamoja. Kwao walikuwa wanakula chumvi nyingi, kwenu nyie mlikuwa hamli chumvi nyingi. Kwao walikuwa wanaweka sukari kwenye chai kule jikoni, kwenu ninyi mlikuwa mnaweka sukari mezani, kila mtu anajikadiria. Huyo mtu mnakuja kuunganishwa kwenye ndoa. Mtakapounganishwa, ana tabia za kwao na wewe una tabia za kwenu. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe unataka chumvi nyingi, yeye alagi chumvi kwao. Wewe unataka sukari iwekewe jikoni, yeye anataka sukari iwekewe mezani. Mnatofautiana. Wewe unataka saa 12 uwe umekula, ili saa 2, 3 chakula kinayeyuka, saa 4 ndio unaenda kulala kimeyeyuka. Yeye kwao alikuwa anakula saa 4 usiku. Kwao walikuwa wanakula saa 6. Wakimaliza kula tu namna hii, kila mmoja anakwenda kitandani kulala. Na sasa mmeoana. Bwana asifiwe sana. Lazima tuweze kuchukuliana na kusameheana. Akikukosea msamehe. Jambo la pili, ndoa inahitaji uwazi. Maandiko yanasema Adamu na Hawa wote walikuwa uchi. Kuwa uchi ni ile hali ya kuwa wazi mmoja kwa mwingine. Biblia inasema hawakuoneana haya. Kuwa uchi ni ile hali ya kuoneana, ya kuwa wazi mmoja kwa mwingine. Na wengine hawawi wazi kwa sababu mbalimbali. Kwa sababu wanapokuwa wawazi kwa wenzao, ile reaction ya mwenzake, upokeaji wa mwenzake unamletea shida. Kwa hiyo mtu anaweza akasema siwi wazi kwa sababu hiyo. Lakini kuna wengine ambao kwa aina moja ama nyingine wanataka kuwa wazi kwa wenzi wao, lakini wenzao hawana vifua vipana vya kupokea, vifua vya kuweza kupokea mambo. Unapotaka mtu awe wazi, uwe na kifua kipana cha kupokea. Anaweza kukwambia tu leo nimepigwa kazini, yani tajiri wangu amenipiga ngumi 3. Yani nimelia kama mtoto, nilikwenda chooni nikalia. Alafu wewe huko moyoni unasema mwanaume gani huyo? Anapigwa na mwanaume mwenzake. Alafu akakimbilia chooni kwenda kulia. Ndio mume ndiye naye. Anasema leo nimelia kweli. Lazima uwe na kifua kipana cha kupokea. Bwana asifiwe sana. Unaonaje mwenzi wako akikwambia leo nimeamua kutubu na kutengeneza maisha yangu na Bwana? Maana maisha ni safari. Yaani mke wangu katika kupita pita muda mrefu tumekuwa na wewe, ingawa ni miaka 3 sasa, ila kwa kweli kuna mwanamke nimewahi kuzini naye. Kuna binti mmoja alinikamata nikazini naye, ila tumefundishwa utakatifu na mchungaji, kasema tuwe wazi. Nimeona niwe wazi kwako mke wangu, uniombee. Bwana asifiwe sana. Sasa una react vipi? Utasema mume wangu, kwa kuwa wazi, Mungu akubariki kwa hilo, hata kwa kuniambia. Niko tayari kuweka mikono juu yako. Au unasema nini? Baba nani unasema nini? Baba nani? Mi nakwambia, mi unasemaje? Na ndio maana hata wiki iliyopita nitaka niondoke. Mi naona hii nyumba hainifai. Begi tayari, nguo za mi nimeona hii nyumba haitanifaa. Sasa huyo dada akakushikaje mpaka ukakubali? Utakuwa ulitaka na wewe. Ulitaka, mimi hapana. Hili jambo ni kwa mama mchungaji moja kwa moja. Sasa ukishafanya vile atashindwa kukwambia vitu vingine. Bwana asifiwe sana. Na huyo ni mwanamke kaambiwa. Mwanaume unaonaje siku moja mke wako anakaa na wewe, anasema mume wangu, leo tumepata wakati mzuri wa kukaa pamoja, na mchungaji kanisani amesema kwamba tuwe wazi. Ila kusema kweli mume wangu, nataka nikwambie kweli kabisa, Kuna yule baba mwenye ile hardware pale, ile hardware ya pale KCMC ile, yule baba nimetembea naye kama mara mbili tatu. Unaonaje? Au unaonaje siku moja mke wako akwambie kwamba mume wangu nimeona tu nikwambie kwa sababu tunataka kwenda mbinguni, tunataka kwenda mbinguni. Sasa tuna watoto wetu watatu. Ila nitaka nikwambie kwamba huyu watatu huyu si wa kwako. Huyu watatu. Ndoa inataka uwazi kwamba mume wangu ni kweli ni Mungu tu amefanya huyu mtoto kafanana fanana naye, lakini kwa kweli sio wa kwako. Jamani, mnisaidie, kutakuwa na ndoa hapo? Lazima vifua viwe vipana sasa. Sasa hapo wenye vifua vipana wanapokea. Basi mke wangu afadhali umeniambia, maana kuliko kulea tu watoto wa watu na mambo mengine, lakini tumemlea kwa upendo. Miaka hii mitatu ambayo tumekuwa naye tumemlea kwa upendo. Sasa babake anasemaje kwani? Bwana asifiwe sana. Babake anasemaje? Babake ana shida. Babake yuko tayari hata kumchukua, lakini sasa nilikuwa nafikiria na mambo mengine. Kifua kipana cha kupokea mambo, kifua kipana. Wanawake kichanga, nilishasikia habari zenu, lakini sio ninyi mliokoka na wala sio kwa kizazi hiki. Kuna vizazi vilipita kidogo hapo. Kuna mtu aliniambia kwamba akisema wanawake wa Kichaga akiwa na watoto watano, mmoja sio wa huyo baba, wanne ni wa huyo, mmoja sio wa huyo. Eti walikuwa na imani kwamba kukitokea laana fulani imeingia kwenye familia, ikiingia laana kwenye familia, ikipiga hawa wanne, yule mmoja awe salama, angalau ataenda maisha mengine, atawasaidia hata ndugu zake. Kwa hiyo watoto saba, wawili sio wa huyo baba. Na wanajuaje? Baadaye yule mtoto anakuja kupata shida, wanasema ni mizimu, ni mizimu ya kwao inaenda, ni mizimu. Sasa unakuta mtoto ni yuko kwa Mushi, wanasema ni mizimu ya kwao ni wapi? Kwa Kimaro. Bwana asifiwe sana. Kwa Kimaro, ni mtoto wa Kimaro huyo. Au ni wa Kimaro, wanahangaika. Wanasema mtoto, wanasema huyo ni wa Watarimo. Au ni wao wazee wa zamani. Lakini wewe watoto wako watakuwa salama katika jina la Yesu. Watakuwa salama kwa jina la Yesu. Hakuna mizimu ambayo itawasumbua. Hakuna. Bwana asifiwe sana. Wazi. Kama unataka mwenzako awe wazi, mara nyingi lazima uwe na kifua kipana cha kupokea. Unaona kwa mfano simu. Simu ndugu zangu ni nzuri. Kwa kweli simu zinatusaidia mawasiliano sana. Zinatusaidia mawasiliano simu. Sana tu. Mawasiliano, mambo ya interneti, kuangalia mitandao, mambo yanakwendaje. Simu ni nzuri. Lakini nikuulize swali, password uliyoweka kwenye simu mke wako anaijua? Password uliyoweka kwenye simu mume wako anaijua? Kuna watu ambao message wanaweka password. Simu za kupiga wanaweka password. Kuangalia picha na video wanaweka password. Password zote zinatofautiana. Bwana asifiwe sana. Mimi simu yangu mke wangu anajua password yake. Wala sina shida. Hata yeye ninajua password yake. Anaweza akanipa simu akaniambia nitolee hela hapo M-Pesa. Namtolea tu. Wala hamna shida. Mtoto wetu ile binti mdogo yule ambaye yuko Kigoma sasa. Kuna wakati fulani ambao tulimnunulia simu. Na tulipomnunulia simu kuna wakati akawa nayo na mambo mengine muda fulani. Tulipomnunulia simu baada ya muda fulani nikamwambia asajili hiyo iwe na sehemu ya pesa. Tuweza tukamwekea pesa pale au tuweza tuma vocha akanunua. Unatuma pesa alafu ananunua vocha kwa kadi anavyotaka. Na unajua akasajili. Baada ya siku zikaenda. Baada ya kwenda nini ikaja kutokea kwenye mambo ya mashule, simu inabidi anyang'anywe na vitu vingine. Sasa tunataka kujua password. Kwa hiyo tukamuuliza, nikamwambia password ya simu ili ifunguke, maana huitumii sasa, itumike kwa matumizi mengine na kwa watu wengine. Password ni zile namba zako. Bwana asifiwe sana.
Password ya simu yake ni zile namba zangu. Na kuonyesha nini? Kwa kitu sio mke wangu tu anajua, hata yule mtoto anajua password zangu. Sina tatizo na hilo, wala halijanipunguzia kitu. Bwana asifiwe sana. Walipokuwa Mary Goretti, hii shule ya sekondari hapa chini hapa mjini, Mary Goretti, walipokuwa pale ile shule wakasema watoto wafunguliwe akaunti ambazo hizo akaunti watawekewa pesa kwa ajili ya matumizi wanapokuwa shuleni. Na unajua akaunti wanataka ni ya NMB. Kwa hiyo tukawafungulia NMB. Tulipowafungulia baada ya wiki mbili wakawaletea kadi za ATM. Walipowaletea kadi za ATM wakawa wanazitumia. Kwa hiyo zikafunguliwa, walimu wakawasaidia kufungua. Kwa hiyo katika kufungua lazima uweke password. Kwa hiyo akaweka password na nini wakafungua. Kwa hiyo akawa anatumia hiyo kadi. Kwa hiyo ametumia kwenye ile shule, ametumia kwa muda ambao alikuwepo na mambo mengine. Ukiwa na 20,000 unamwekea, akiwa nani anatumia 5,000, 10,000, namna hiyo maisha kaenda. Lakini sasa tukamhamisha shule. Tulipomhamisha kule ambako tumempeleka, ile shule hawataki watoto wawe na fedha. Hawataki, maana wanawahudumia shuleni. Kwa hiyo kwa sababu hawataki wawe na fedha, kwa hiyo tukachukua ile kadi tukachukua tukabaki nayo. Kwa hiyo tulipobaki nayo, yeye yuko shuleni na anaendelea, maisha yanaendelea. Baada ya muda, siku moja tukaongea na mama yake, tukaona kwamba ile kadi inaweza ikafungwa kwa sababu inaweza ikawa dormant, ikafungwa kwa sababu haitumiki tena na wala haiwekewi fedha. Kwa hiyo inaweza ikafungwa. Kwa hiyo tukaona kwamba tufanye mpango, aidha tuiwekee fedha au tuifungue tuone kama kuna hela kule tuzitoe. Kwa hiyo tukawapigia simu walimu, tukasema tunataka tuongee na yule mtoto, kuna ABC. Walimu wakasema hamna shida, wakajaribu kutuunganisha. Walipotuunganisha tukampata. Tulipompata tukasema hivi kwamba ile kadi isije ikafungwa. Kwa hiyo tunataka aidha kuangalia kama ina pesa tuitoe au tuiwekee fedha iwe hai. Kwa hiyo ni vizuri useme password ya ile neno la siri ambalo pini ambazo unatumia ili kufungua ile kadi. Akasema pini ni zile za kwako. Bwana asifiwe sana. Pini ni zile za kwako. Yaani maana yake pini ni zile za kwangu. Sasa najifunza kitu fulani kwamba kwa upande mmoja kuna uwazi katika hilo. Lakini kwa upande wa pili watoto huwa wanaiga yale mambo ambayo wazazi wanafanya. Umesikia nilichosema? Yeye anaiga pini. Hiyo pini sijui kaiaminije. Anaona kama iko sawa tu ambayo baba anaitumia. Na mzazi unajisikiaje wakati mtoto anatumia vile vitu ambavyo ni kwako? Unajisikia vizuri? Yeye anaiga pini. Lakini angalia, ina maana pia mzazi ukifanya mambo mabaya mtoto anaweza akafikiri ni mtindo wa maisha akafanya yale. Na ukifanya mazuri anaweza kaona ni mtindo wa maisha akafanya yale. Bwana asifiwe sana. Pini. Watu wana pini. Una pini ambayo mke wako hajui. Una pini ambayo mume wako hajui. Ukifa, simu ikipotea, ukiumwa, uko maututi pale huongei, drip la tatu. Wakikuangalia mleo unasema vipi mpeno? Drip la tatu liko katikati. Watu wanateseka, wanatafuta hela, hawapati. Hela wewe umezifungia kwenye simu. Simu ina, unajua hizi kampuni wameweka, unaweza kukata mpaka milioni 2-3 kwenye Voda, kwenye Airtel pia, kwenye Tigo pia, kwenye Halotel pia. Kila mahali una milioni 2, unaweza ukafa pale, unaweza ukafa pale hospitali kwa kukosa damu. Na damu yenyewe ni shilingi 200,000. 200,000 una milioni 2 kwenye simu ni wanakuambia sasa pini baba, pini huku. Unasema pini, pini, pini. Wapi? Hizo pini. Hallelujah! Pini hizi ni za ajabu. Simu inapigwa, unatetemeka. Huwezi kupokea mke wako akiwepo. Unasema watu naona wanasumbua sana. Unaacha. Anakuambia mara ya pili anapiga ungepokea. Sasa watu wengine, ila wewe unajua kwa nini upokee. Au simu inapigwa huko na mke wako tu pale, huyo. Yani watu wengine bwana, huyo chooni, nyuma ya choo.
Niko nyumbani, niko nyumbani, nitakupigia. Niko nyumbani. Nikitoka nyumbani nitakupigia. Niko nyumbani bwana. Unakata. Unarudi. Watu wengine huwa wanasumbua sana. Yaani simu zinasumbua, nimeona nisiwapigie kelele hapa. Lakini wewe unajua kwa nini? Kuna kichekesho fulani ambacho walitoa wale wachekeshaji kwenye mitandao. Walipotoa, jamaa mmoja alikuwa na binti. Kuna mwanamke alikuwa naye. Walikuwa mahali wanakwenda na vitu vingine. Sasa yule binti akamwambia yeye anaumwa. Ana UTI, ana sijui nini nini, anaumwa. Kwa hiyo hana haja sana ya kuendelea naye au kwenda na safari na mambo mengine. Yule jamaa akashuka kwenye ile gari, akamwambia ngoja niongee na simu kidogo, akashuka. Aliposhuka akampigia rafiki yake fulani. Akamwambia, hey, niko na binti fulani, binti mwenyewe mgonjwa, anaumwa sijui nini nini nini, anasema ana UTI, sijui ana vitu gani na mambo mengine. Akamwambia sasa zikipita dakika 5 nipigie simu. Alafu nipigie niambie ninaitwa kwa dharura kazini ili nimbwage mahali nimwache huko. Yule jamaa akamwambia, sawa. Basi. Akarudi ndani ya gari. Aliporudi sasa anaendesha gari. Wangapi walishaona hiyo nani clip ambayo nazungumzia? Umeshaiona Samuel, asante. Akarudi ndani ya gari. Aliporudi sasa anajiamini yule rafiki yake atampigia na amuite mambo ya kazini. Kwa hiyo akaendelea kuendesha gari, wanaendelea. Sasa simu ikapigwa. Ilipopigwa anaendelea kuendesha, anajua sasa ni yule jamaa atampigia amwambie mambo ya kazi na kila kitu na nini. Kwa hiyo akaipokea. Na alipoipokea, kwa sababu anaendesha, yani isimdisturb kwenye steering, akaiacha tu hapo, akaiweka loudspeaker. Akamwambia, "Hey, niambie vipi rafiki, kwema?" Yule jamaa akamwambia, umeniambia kuna binti uko naye ana UTI ana nini? Unajua sikuwa nimekuelewa maana niko kwenye bodaboda. Hebu niambie. Jamaa anasema, hebu niambie vizuri, umesema ana UTI unataka kumbwaga wapi? Kuna mahali unataka kumbwaga, sijakuelewa vizuri. Hebu nilikuwa kwenye bodaboda, niambie sasa hivi nimetulia sasa. Bwana asifiwe sana. Unaona haya mambo? Kwa nini uwe na vitu ambavyo vinakusumbua? Simu zinasumbua sana. Simu zinavunja mpaka ndoa. Kitu cha 25,000 kinavunja ndoa yako. Hii simu hapa ni 100,000 na kitu ama 200,000. Ivunje ndoa yako 200,000. Huangalia hata watoto wako wala familia wala chochote, ivunje ndoa. Kwa sababu gani? Angalia simu tu hizi. Ni ajabu sana. Kwa hiyo uwazi ni kitu ambacho ni cha muhimu. Bwana asifiwe sana. Mimi ukifahamu password yangu unaweza hata ukaniibia hela. Si kama hivyo mtoto anajua. Mama pia anajua. Na siku nikibadili nitamwambia mama nimebadilisha ile password. Bwana asifiwe sana. Sikiliza, ni kitu kidogo tu. Afu yeye hajanipunguzia kitu. Niko vile nilivyo tu. Haleluya. Haleluya. Muda sasa umekwenda sasa ndugu zangu. Kwa kweli muda ni wa kuondoka kabisa. Yaani hicho ni kitu ambacho ni cha muhimu. Kwa hiyo nitaka niwashirikishe hayo. Nimewaambia mambo mangapi ambayo yanaweza yakalinda ndoa? Mangapi? Ambayo umenoti ni mangapi? Mbona hamjibu? Wengine hawajibu. Ni mangapi? La kwanza nimesema ni nini? La pili nimesema ni nini? Uwazi. Jambo la tatu. La kwanza ni upendo, la pili ni uwazi. Uwazi ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Lakini jambo la tatu ambalo ni muhimu ni mawasiliano. Wacha nitulie hapa niweze kumaliza badala ya kutembea tembea kule. Mawasiliano ni kitu ambacho ni muhimu. Jinsi gani mnawasiliana, jinsi gani mnaongea, jinsi gani mnapanga vitu vyenu, jinsi gani mnajadiliana mambo mbalimbali. Mawasiliano ni kitu muhimu kati ya wanandoa. Mawasiliano yasipokuwepo, nyumba haiwezi kusimama. Hamwezi kuwa na mipango, hamwezi kuwa na malengo, hamwezi kufikia vitu fulani. Mawasiliano ni kitu ambacho ni cha muhimu. Mnawasiliana vipi? Wengine kuna watu ambao wanaongea, lakini wanaongea kijeshi jeshi. Nimesema fanya hivi, sitaki mjadala, pika chai, chakula ni jioni, mchana hakuna kula. Hey, hey. Ha! Sasa hii nyumba sio ya wanajeshi hivyo. Bwana asifiwe sana. Au kuna wengine unakuta wanaongea lakini kwa dharau.
Wanawadharau wenzi wao, wanaona kwamba sio kitu. Anaona mwenzake kama hafai kitu ama chochote. Dharau ni kitu kibaya. Anaweza kaondoka kwenye nyumba hata kama imejengwa vizuri, hata kama ina magari, hata kama ina mashamba, hata kama mna fedha. Anaweza kuondoka na ukasikia ameolewa katika nyumba fulani haina kitu, lakini anapoheshimika. Anapoheshimika. Lazima uweze mnawasiliana vipi? Ni kitu ambacho ni cha muhimu. Biblia inasema mambo mengi. Kuna watu wengine wanaongea kwenye maongezi mbalimbali, lakini kwa hasira. Kila anachoongea amechukia. Nimesema sitaki, sitarudi leo, msipike, mkipika kuleni, mimi nitakuja usiku. Sasa unachukia nini? Hasira za nini? Umegombana na nani? Wengine wakigombana na watu kazini, analeta hizo hasira nyumbani. Hamna. Hasira inakaa kifuani kwa wapumbavu. Mhubiri 7:9 kwa wanaoandika. Hasira inakaa kifuani kwa wapumbavu. Lazima uweze kufahamu unaongeaje na familia yako, mnawasiliana vipi? Kwa nini umdhalilishe huyo mama ambaye amekufanya ukaitwa baba? Kwa nini umdhalilishe huyo baba ambaye amekufanya ukaitwa mama? Kwa nini? Mawasiliano ni kitu ambacho ni cha muhimu, kitawasaidia katika mambo mbalimbali. Wacha niongee jambo la nne, ndoa yenye kuaminiana. Lazima muwe watu ambao mnaaminiana. Katika Mithali 31, tulisoma hii katikati ya wiki kwenye semina, Mithali 31 mstari wa 11 mpaka wa 12. Moyo wa mumewe humwamini. Wanawake, jengeni imani, waume zenu waweze kuamini. Lakini wanaume, jengeni imani, wake zenu waweze kuamini. Ni kitu ambacho ni cha muhimu. Mnapoaminiana ni cha kipekee. Anasema humtendea mema wala si mabaya. Mfanye mwenzi wako wa ndoa akuamini. Ni kitu ambacho ni cha muhimu. Akikuamini tu utakuwa salama kwenye mambo mengi, na kuna baraka nyingi ambazo zinakuja. Mfanye akuamini. Akikuamini utafanya mambo mengi kwa usahihi, na yeye pia atafanya mambo mengi kwa usahihi. Lakini pia akikuamini mwenzi wako mtafanya yale mambo ambayo mmepanga kwa pamoja, kwa sababu mnaaminiana. Lakini pia mtafanya jinsi ambavyo mnataka, lakini pia mtafanya bila mashaka wala wasiwasi wowote, kwa sababu mnaaminiana. Jengeni hali ya kuaminiana, ni kitu ambacho ni cha muhimu na kitawasaidia kwenye mambo mbalimbali. Kuna wanaume wengi katika mazingira tofauti tofauti wameweka hati za viwanja, hati za mashamba katika mabenki ili wakope na vitu vingine kama hivyo. Yaani msipoaminiana uharibifu unaweza ukatokea mkubwa, na unakuta ameweka hivyo mke hajui. Kuna wanawake wamechukua mikopo na sehemu mbalimbali, wameweka hati za nyumba, hati za mashamba, hati za magari, na waume zao hawajui. Baadaye wanakuja kujua, inakuwa ni tatizo na kunakuwa vurugu mechi katika familia. Kwa nini? Kwa sababu tu hamuaminiani. Kuaminiana ni kitu ambacho ni muhimu. Wacha nimalize kwa kuambia nini kinaweza ikaua ndoa yako. Kati ya vitu ambavyo vinaweza vikaiua ndoa yako na ambavyo ni muhimu sana, lazima uweze kufahamu. Kiko kinyume. Chochote ambacho kiko kinyume chaweza kuua ndoa yako, lazima uweze kufahamu. Lakini pia naweza kuongeza vitu vingine ambavyo vyaweza kuua ndoa yako. Tamaa. Tamaa ni kitu ambacho kinaweza kikaua ndoa yako. Usitamani vitu ambavyo hamwezi kuvipata. Kila kitu mtakipata kwa wakati. Nguo nzuri mtapata kwa wakati, mashamba mazuri mtapata kwa wakati, magari mtanunua kwa wakati, nyumba mtajenga kwa wakati. Kila kitu kina wakati. Msitamani vitu ambavyo hamwezi kuvifikia kwa wakati huu. Tamani kitu ambacho ni kibaya chaweza kuua ndoa yako. Katika Kutoka 20:17 anasema usitamani mke wa jirani yako, wala shamba lako, wala ng'ombe yake, wala mbuzi yake, wala kondoo, wala chochote. Usitamani. Tamani kitu kibaya, tamaa kinavunja mpaka uchumba. Ngoja nikwambie, ukiwa na mchumba pia, kila ukikutana naye una hiki unataka, kila ukikutana naye una hiki unataka, kila ukikutana naye una hiki, nataka simu, anakununulia, nataka nguo mpya, anakununulia, nataka kusuka, anakupa hela, nataka, mpaka anakuchoka.
Ukimwambia tu kuna kitu nataka nikwambie, anajua ehe, bomu lingine linakuja hilo. Tamani kitu kibaya, mwache awe na uhuru wa kufanya vitu. Wakati mwingine mwenyewe akwambie kwamba mchumba wangu, naona kwamba unajua tunakaribia kwenda kule kwa wakwe na mambo mengine, naona nikununulie viatu vingine. Unaambia nashukuru. Aone ni mwanamke wa jinsi gani ataoa. Lakini nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka, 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 nataka. Tamani kitu ambacho ni kibaya, ni hatari, chaweza kuua ndoa yenu. Maisha huwa ni mchakato, hatua kwa hatua, yanakwenda hatua kwa hatua, na hatua kwa hatua mtakwenda katika viwango vingine pia. Hakuna shida, maisha ni mchakato. Niliwaambia juzi wakati wa semina ile ya wanawake kwamba Mungu ametupiga sisi hatua kwa hatua, tumepita kila hatua. Na nimeshawahi kuambia mimi nimefanya kazi za ukondakta wa haisi. Nafahamu mimi nimekaa kwenye nyumba za miti, nguzo na fito namna hii, na matope tunaweka pembeni. Nafahamu maisha ni michakato, lazima tuchukuliane, na kuna wakati ambapo tutatokea mahali fulani. Mimi naweza kula chochote, naweza kulala popote, naweza kusafiri na usafiri wowote ule, naweza chochote. Na hivyo ni vitu ambavyo Mungu amenifundisha. Mimi usafiri wa namna yoyote naweza kutumia, chakula chochote mimi naweza kula chochote, naweza pia kulala popote pale. Tunaposafiri maeneo mbalimbali vijijini, kuna sehemu tunafika hazina hoteli nzuri, hazina gesi nzuri. Tukikuta penye hoteli nzuri, twalala hoteli nzuri, hoteli nzuri, hoteli ya gharama, hakuna shida. Lakini kuna sehemu tunafika hoteli ni ya chini, na unaambiwa ndio hiyo iko pale kijijini peke yake, hakuna. Huwezi ukasema sitalala, huwezi ukasema utaishije sasa na mambo mengine. Kwa hiyo tamani kitu ambacho ni cha kuepuka, ina tabia ya kumfanya mtu asirizike na vile vitu alivyonavyo. Tamaa huwa ni hatari. Lakini wacha nikwambie kitu kingine ambacho chaweza kuua ndoa yako: marafiki wabaya, marafiki wasiofaa. Mithali 13:20 kwa wanaoandika, marafiki wasiofaa ni hatari. Lazima ufahamu kwamba wanaweza kuua ndoa yako, wanaweza kuiharibu. Usicheze na marafiki wabaya katika ndoa yako, usifanye nao midhaha katika ndoa. Wanaweza kuivuruga, wanaweza kabisa kabisa. Marafiki ambao si wazuri wanaweza kukwambia huyo mwanaume naye unakaa naye unamvumilia tu, kwani anakupa nini? Yaani na wewe lakini unatesekea tu. Yaani ingekuwa ni mimi nisingekubali. Yaani unajua watu wengine lakini mmeumbwa na roho zenu. Yaani si wengine hatuwezi. Mimi si nilikuwa naye mwanaume, si nimeachana naye. Sasa hivi sinaishi maisha yangu mwenyewe. Kwani nimepungukiwa na nini? Unanionaje? Unaona, wanaweza kuvuruga ndoa yako. Wanaweza kabisa. Wao wameshindwa kuishi kwenye ndoa zao, wanaweza. Marafiki wanaweza kusaidia, lakini marafiki pia wanaweza kukuharibia. Wakati mwingine hao hao marafiki ambao unawashirikisha mambo yako, wengine wanamtaka mume wako, wengine wanamtaka huyo mke wako. Fanya kosa, mwache tu leo uone kesho yake unakuta yeye ndio yuko naye, na mawasiliano anakata na simu yako ana block, anakublock, ukipiga haiendi kwake. Lakini mke wako amemchukua, anasema mjinga sana. Halafu akikutana naye anakuambia hivi, wanaume wengine mimi nawashangaa, hivi mwanamke kama wewe anakuachaje? Kwa mfano mwanamke kama wewe unatakiwa kutunzwa bwana, hata hivyo ulikuwa unateseka sana. Bwana asifiwe sana. Ila usijali, mimi nitakutunza sasa. Yule yule kile unachotamani kukitupa, kuna wengine watakiokota. Ukikitupa kuna watu wako wanaokota vitu. Umewahi kuishiwa na pesa mpaka unatembea barabarani na unaangalia kama unaweza kuokota chochote? Huna pesa, unatembea hivi unaangalia hivi. Ukiona kachuma chuma hivi unafikiri kama ni sarafu. Kuna watu wako hivyo, hawaoi wa kwao, hawatafuti wa kwao, hawataki kuhangaika na kulipa mahari, hawataki, wanangojea huyo uliye naye mtupe tu kidogo. Siku unamtupa tu wiki mbili, unasikia yuko naye. Bwana asifiwe sana. Yuko naye. Ni vizuri uweze marafiki ni watu ambao ni muhimu. Kwa hiyo mfanye mke wako vile ambavyo unataka wewe, ni kitu ambacho ni cha muhimu, lakini pia mgharimie vile ambavyo unataka awe, hata kama ni mume wako. Wakati mwingine wanawake wengine wanakuwa na kipato kizuri kuliko mke wake, hakuna shida kuliko mume wake. Mwanamke ana kipato kizuri kuliko mume wako, mgharimie. Unataka avae mashati mazuri kama wanaume wengine, mgharimie. Umepata kamshahara kako na kamshahara kako kako vizuri, Kuliko kama mume wako, pita pale nunua shati, umeshajua size zake kwamba anavaa large au anavaa X moja na L. Unapita pale, hii shati shilingi ngapi? Hii shati unachukua shati moja la 15,000 ama 20 na lingine na t-shirt. Unafunga kama zawadi. Unakwenda nyumbani, nakwambia pole mke wangu, habari ya safari, habari ya kazini. Unaambia safari ni nzuri, Mungu amenibariki, Mungu amenipigania, nimekuletea na zawadi mume wangu. Bwana asifiwe sana. Unaonaje akitoka mume wako amevaa lile shati ambalo ulimnunulia, ile swali ambayo ulimnunulia? Unaonaje? Unajisikia vizuri, unajisikia amani. Gharimie, unaweza kabisa. Ni kitu ambacho ni cha muhimu, usidharau. Niliwahi kuambia habari ya yule dada mmoja ambaye aliolewa katika nyumba fulani miaka nyuma, niliwaambia akawa hapati mtoto. Na alipokuwa hapati mtoto katika ile nyumba, mawifi wakamsumbua, wakamtukana, wakampiga, wakamwambia kakao mwanamke gani huyu na mambo mengine, fukuza. Na ile binti wakamfukuza. Namfahamu huyo binti kabisa, na amewahi kuongea naye mimi uso kwa uso. Na unajua walipomfukuza huyo binti akaondoka kwa sababu ya zile hasira, kwa sababu ya ile hali, akaenda kutafuta mume mwingine, akaolewa na mume mwingine. Alipoolewa na mume mwingine, yani akaenda kule, hakukaa muda akazaa mtoto wa kwanza. Mtoto hajatembea vizuri, akazaa mwingine. Mimi nilipokutana naye wakati huo tulikuwa tunaongea, anataka kuzaa mtoto, ana mimba ya mtoto tatu. Nikamwambia, sasa mbona unapishana? Asema hapana, nilinyanyasika kule wakisema sizai. Nataka kuwaonyesha kwamba ninazaa. Bwana asifiwe sana. Nataka kuwaonyesha kwamba ninazaa. Nikamwambia, lakini wapishanishe sasa kiasi cha kutosha. Yaani kwa sababu unafahamu changamoto katika maisha lazima tufahamu. Si wanawake tu, wakati mwingine ni wanaume wanakuwa na changamoto. Tuwe tayari wote. Hata kama kwenda kwa madaktari, tuwe tayari kwenda wote kwa madaktari na kushauriana nao na kuongea nao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo usivunje ndoa yako kwa sababu ya vitu fulani. Ni vizuri uweze kufahamu. Lakini pia mambo mawili ya mwisho, magomvi ya mara kwa mara yanaweza yakaua ndoa yenu. Lakini jambo la mwisho, epukeni uzinzi katika ndoa yenu. Magomvi ya mara kwa mara. Kwa hiyo nimekuambia mambo manne haya ambayo yanaweza kaua ndoa yako. Magomvi ya mara kwa mara yanaweza yakavunja. Usifikiri kwamba hiyo hali ya kumpiga tu mke wako, kumpiga tu mke wako, kumpiga tu mke wako kwamba ni hali ambayo anavumilia. Hapana. Yeye muone tu kama mjinga. Muone tu kwamba anakuvumilia. Muone tu kwamba anakuchukulia. Lakini kuna siku atakuja kuamua, kuna siku kwamba sasa basi. Bwana asifiwe sana. Magomvi. Halafu wanawake mnaongea sana maneno mengi ya magomvi. Kukitokea ka ugomvi kidogo, mwanamke ni pa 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 pa. Unajua niliwaambia nyie katikati ya wiki kwamba mnaongea maneno mengi. Kwenye semina niliwaambia wanaume hawaongei maneno mengi. Jilinde, wakati mwingine mwangalie yukoje. Unaweza kuwa unaongea mambo hapokei kwa sababu anawaza mshahara uliokatwa, kwa sababu anawaza ada ya yule mtoto wa shule inafikia hivi karibuni. Kwa hiyo angalia. Lakini wanawake mara nataka nikwambie kuna jirani yetu hapa, huyo jirani kasogeza mpaka. Nani? Anakwambia hamna shida, tutashughulikia. Ukitoka hiyo hamjamaliza, unaambia basi leo mchungaji kanisani si akatuambia hivi. Anakwambia okay, kumbe ulienda katikati ya wiki ibada, sawa. Ukimaliza hiyo unaambia pia nataka nikwambie Joy leo sikamwaga sukari mchana. Sukari ameimwaga mchana. Alipoimwaga alikuja mgeni tukashindwa kumpa chai. Aha, anakwambia yani Joy yani Joy ana shida. Alafu wala sio hivyo tu. Si mtoto wa Mananene akapigana na mtoto wa Manani. Na walivyopigana hapa, yani sasa mama, vitu 11 mtu unaongea naye mtu mmoja na hajakujibu hata hiki. Yote anasema yeye Joy ni kawaida yake. Huo jiongezi, mbona haitiki sawa sawa, mbona hajibu? Jiongeze. Umeongea moja hajajibu, umeongea la pili hajajibu, tulia. Kapike chai kwanza. Bwana asifiwe sana. Kapike chai. Mtu amekuja na njaa. Kaja na njaa huko ajala mchana kutwa, maana kupata hela ya chakula au hela ya kazi haijatoka.
Anakuja nyumbani, badala uandae vyakula kwanza, unaanza kupiga story. Kuna habari leo nataka nikwambie, nilikuwa nakusubiri. Habari za wapi? Nimekuja na njaa. Bwana asifiwe sana. Achana habari njaa kwanza. Pika chakula, leta mezani, weka maji ya kuoga, tukae mezani, tumekula, tumeshiba, ndio anzeni kuongea sasa. Na wengine wanafanya magomvi mbele ya watoto. Unafikiri kumuita mume wako hayo majina, unafikiri kumuita mke wako hayo majina mbele ya watoto inasaidia kitu? Haisaidii. Haisaidii kabisa. Unavuruga nyumba yenu mwenyewe. Ndio maana mkapewa chumba chenu kama baba na mama kile, hata watoto unawaweka kule chumba kingine. Na kama una chumba kingine, wengine hata wanalala kwa majirani. Ili muongee vitu vyenu kule, muongee mambo yenu kule, mmalize kule, mpange kule na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha muhimu. Magomvi ya mara kwa mara ni tatizo. Lakini ndugu zangu, muweze kufahamu kwamba uzinzi katika ndoa ni tatizo. Wanaume hawawezi kuvumilia sana mke ambaye ni mzinzi. Wanaume wanapata changamoto, lakini wanawake ni zaidi. Wanawake wanaumia sana wakati mume anazini na wanawake wengine, anapoteza fedha nyingi kwa watu wengine. Bwana asifiwe sana. Muda sio rafiki. Wangapi kuna kitu wamepata mchana wa leo? Wangapi wanajisikia kuna kitu wamepata? Wangapi wanajisikia kuna kitu wamepata? Ya muda wetu umekwisha, lakini lazima ufahamu uzinzi katika ndoa haukubaliki. Hakuna kitu kibaya katika maisha ya ndoa kama kujua kwamba mume wako anakusaliti. Hakuna kitu kibaya katika maisha ya ndoa kama kujua kwamba mke wako anakusaliti. Ni kitu ambacho ni kibaya, kinaumiza, kinaumiza kabisa. Ni kitu ambacho kinasumbua katika maisha ya ndoa na mambo mengine kama hayo. Ndoa nzuri inaweza kuimarika, lakini uzinzi ni kitu cha kuepuka. Epukeni kabisa. Kwa gharama zozote epukeni. Hata kama kuna sababu. Wale waliokuwepo katikati ya wiki mnakumbuka kwenye maswali ambayo mliuliza, yaweza kuwepo sababu. Hata zile wanasema nguvu za nini, nguvu za nini, hazipo, hazitoshi na mambo mengine. Bado sio tiketi. Bado kuna njia za kufanya nguvu ziweze kurudi. Beti huwa zinaisha, kuna beti za kuchaji, zinachajishwa. Haleluya. Zinachajishwa na zinapata chaji tena. Beti ya gari iliyoko hapo kwenye gari inaweza ikaisha, na ikiisha haitawasha hiyo gari. Haitawasha kabisa hiyo gari. Lakini kuna watu wanazichaji. Unaipeleka kwenye chaji, inakaa pale masaa 3 au 4 inachajiwa. Ukija hapo ukiweka, tanye moja tu imewaka. Hata kama nyumba yenu betini ya kuchaji, ichajini. Haleluya. Simu ichaji. Niwaambie wale walioko katikati, mlipokuwa vijana ni tofauti na sasa umri unapokwenda. Mimi nilipokuwa na miaka 18, 19, 20, 25 ni tofauti na sasa nikiwa na miaka 54 sasa. Na miaka 54. Usione hivi. Ndio maana nina wajukuu, niko sawa. Kuna kama mtoto wangu wa kwanza na miaka 30, miaka 29. Kwa nini? Bwana asifiwe sana. Sasa nguvu zangu za sasa sio kama zile za ujana. Sema amen. Ila betiki cha chaji inachajiwa. Inachajiwa. Na ikichajiwa inawasha gari. Haleluya. Inawasha. Inachajiwa. Chaji betri. Amekuja, mpe pole, mkumbatie kidogo, mweke pale mezani, andaa kachai kahawa pale kenye tangawizi ya kutosha. Wakati anakunywa namna hii, ugali unapikwa kule na mambo mengine. Ongea vizuri. Chaji betri. Haleluya. Chaji. Yaani mtu amekuja tu huko, wewe unakurupuka moja kwa moja huyo kitandani. He, jamani, betri haijachaji. Haleluya. Chaji betri. Sema amen. Sema amen. Kama haichaji, kuna wale watu wanauza zile tangawizi, karafuu, midalasini, korosho, karanga, michaichai. Badili hata chai yako ya nyumbani. Chai unaweka, unaambia mume wangu nimeona niweke viungo, nimeweka mchaichai, nimechanganya na tangawizi. Anasema mke wangu Safi, kaongeza viungo katika chai. Kumbe wewe unajua nina chaji betri. Chaji betri. Haleluya! Chaji betri. Ndio. Kuna vitu vinachaji bwana. Wewe unafikiri wazee wa zamani, mababu wale waliishije? Akina Ibrahimu miaka 100 anapata mtoto. Sara miaka 90 anapata mtoto. Leo tuna vijana wa miaka 50. Hoi bintabani miaka 50. Ukikutana na Ibrahimu atakushangaa. Miaka 100 anapata mtoto. Ukikutana na Sara atakushangaa. Miaka 90 anapata mtoto. Haleluya. Haleluya. Chaji betri. Kama uliyekaa naye ameolewa, mgeukie. Kama ameolewa, wewe umemgeukia nani sasa? Wewe ndio umemgeukia wewe. Mwangalie yule ambaye umekaa naye kama ameolewa, alafu kama pia ameoa mgeukie. Alafu mwambie chaji betri.